الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq cha Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah. Tulifikia fasli ya 4, موضوع عقوق الوالدين. Tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنعا وهات، وكره لكم ثلاثا قيل وقال، وكثرة السؤال وإضاعة المال. حديث المغيرة رضي الله عنه، Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, sema inna Allah azza wa jalla harrama alaykum, hakika Allah azza wa jalla amewaharamishieni nyinyi. La kwanza uquq al-ummahat, kuwaasi mama zenu, kuwaasi akina mama ni mama zenu. Wa'da albanat, na kuwaua binti zenu na kuwazika wakiwa hai. Wa man'an wahat, na kuzuia huku yeye wataka. Man'an wahat, yani kama sema hat lete, lakini yeye mana yazuia, hatoi. Kwa hivyo man wa hat, anacho yeye hatoi, lakini wataka nini? Apewe tu, hat lete. Lakini kija kwake sasa kutoa, yamna. Hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha. Wakariha lakum thalathan, na Allah amechukia juu yenu mambo matatu msiyafanye. Qila wa qala, hiya sei fulani amesema nasikia, nasikia hivi, nasikia. Qila wa qala, jambo ambalo leo limekithiri sana. Qila wa qala, nasikia bwana, nasikia bwana, mpaka ukija ukifika kwa mwenyewe akija akikwambia kuwa mwana mtu akwambia nasikia wewe ulikuwa hivi na hivi na hivi, pata wapi hizi habari? Watu nasikia bwana, nasikia watu wasema, lakini ukweli wa mambo zile habari hazina uhakika wowote, na hakuna mtu muongo kama yule anayesema nasikia watu wasema. Ukimsikia mtu asema hivyo ujue anukuu habari ambazo hana uhakika nazo, na ndio yuangukia katika uongo. Nasikia, hakikisha kisha ndio uzungumze, sababu hili jambo Allah alichukia. Qila wa qala wa kathrata suali, kuombaomba sana, mtu yuwaomba tu yeye. Na pia hapa yaingia kuuliza masuala ambayo hayana faida na wewe, uliza maswali mengi ambayo hayana faida, haswa katika wakati mitume wa Allah walipokuwa hai. Sababu waweza kuuliza swali ikawa ni sababu ya kuharamishwa kile ambacho kilikuwa ni halali, sababu ni wewe uliouliza.
Ama kikawajibishwa kile ambacho kilikuwa si wajibu. Na Mtume sallama hili jambo alikuwa akilikemea sana. Kama kwa mfano ya ayuha nas inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju, enyi watu Allah amewafaradhishieni nyinyi haji, basi nendeni mkahiji. Akauliza bwana mmoja, afi kulli amin ya Rasulullah, wajibu kila mwaka, yani lazima kila mwaka tukahiji waislamu wote? Fa'arada anhu, Mtume salama hakumuelekea, kama hakumsikia. Akarejelea mara pili, akarejelea mara tatu, akasema law qultu na'am la wajaba, ningesema ndiyo ingelikuwa ni wajibu haji kuifanya kila, wala mastata'tum, na msingeliweza. Hivi kweli haji ingelikuwa kila mwaka ni wajibu, tungeweza yale mamilioni ya Waislamu wote kwenda hija? Ingewezekana? Singewezekana. Na ndio Mtume salama ili jambo akalikemea. Kwa ingia katika hali zote hizi, na pia ingia kuombaomba, kathratu sual, kuombaomba. Allah achukia jambo hilo, alichukia sana. Basi Allah, leo umepata shida, huna njia, shida imekuzidia, kesho tena, kesho kutwa tena, mpaka kuna baadhi ya watu wasema sasa nifanye nini mimi? Mtu asema mimi mfanye nini? Kwa wingi wa mtu anavyoomba, mpaka yule unayemuomba afanye nini? Achukizwa. Ana hii sasa kila saa bwana, basi leo na shida, kesho pia, kesho kutwa pia. Huna kazi, wasema mwaka mzima wewe huna kazi, waomba mwaka mzima. Aya, ushakwisha huo mwaka, mwaka wa pili waomba tu wewe. Basi si ungekusanya tu siku moja ukaanza kufanya kijibiashara chako, angalau ukapata riziki yako ya halali, umetoa jasho lako mwenyewe. Wewe waomba tu, inakuwa kazi bwana. Mwanzo siku hizi hiyo ndio imekuwa kazi kabisa. Na kuna system nyingine mpya imezuka, jamaa yuaja kwako kwambia na shilingi 500, si ati sina, nao hii 500, lakini napungukiwa na 100 tu, ndio ya kuomba hivyo. Hii system mpya hii nitoka. Aweza kukutolea 1000, wewe mwenyewe huna hiyo 1000, una 100. Wewe mwenyewe hiyo mfukoni unao 100 kweli. Akutolea 1000, hii hapa 1000, nataka kwenda safari yangu Nairobi tu hapa. Mnapungukiwa na 200 tu tikiti nkakati. 200 tu. Basi hii hapa 100 nibakia bwana, chukua hii 100. Si ndio ushapigwa chakachua. Huyo yatoka enda kumfuata mwingine. 100 tu ninapungukiwa. Wafikiri watu wangapi wataambiwa 100 100 mpaka zikusanywe siku hiyo. Tena ungojea msikitini watu watoka kuswali. Mtu atoka kuswali roho yake baridi nini, hataki tafash, ndio yomfuata. Napungukiwa na 50 tu, 100 tu. Yeye hataki nyingi, 100 50 hivyo hivyo. Lakini akitoka pale atakusanya kama 2000 3000. Msione nini? Hii ni kazi. Si juzi juzi wameshikwa hapa na askari wa county, syndicate kubwa pana ikavumbuliwa. Kumbe kwa siku watu waombaomba tu aingiza kama 20,000 hivi. Ana mtoto amemkodisha, mtoto kukodisha shilingi 3000. Ndio na mimi hiyo documentary sio wameitengeneza ndogo hivi. Mtu akodisha mtoto shilingi 3000 sio 4000. Hebu fikiria akodisha, utafikiri amekodi gari 3000 4000 na yuwalipa kila siku kwa yule mzazi wake yule mtoto. Sasa waweza kushindwa, kwani mtoto si apelekwe akasome, kama ni skuli, kama ni madrasa akasome huyo. Watu wako biasharani. Kwa hivyo atabeba yule mtoto ukafikiria ni mtoto wake, si mtoto wake, amemkodi. Azungushwa pale. Sasa wewe utatoa kumuonea huruma nani? Yule mtoto, angalia yule mama maskini azunguka na mtoto wake. Kuna mmoja ajifanya kiwete hivi, hatembei. Mbona alipokamatwa na polisi miguu irudi sawa sawa? Atembea akaingia kwenye gari mzima. Biashara siku hizi imekuwa tabia mbaya sana. Wallahi tabia mbaya sana. Hii tabia haiko kwa Uislamu, lakini leo imekuwa inasibishwa na Uislamu. Kathratu sual, kuomba omba. Omba tu, waomba tu. Mwanzo maimamu wa misikiti ndio wabalaa, usumbuliwa, utafikiri UN. Utafikiri ni UN, yani kazi yao wao kuganyiza nini? Misaada Waliopatikana matatizo. Na ndio maana mimi nitawaambia wazi, kama namba sijui msishiki. Piga hapa kauchoke. Sijawahi kushika namba sijui isipokuwa nitaombwa. Si wewe wajua nilivyo hali yangu. Bwana imamu, najua shilingi 1000 tu, najua hiyo hukosi wewe. Sikosi. Subiri. Si nishawaambia hivi, wewe usinipigie simu kama sina namba yako. Nishakwambia kabisa. Na kama waomba naeka dola dola pale mbele namba yako, alafu nachora S ya dola, S ya dola, S ya dola. Maana yake usishike hiyo kahraba ama utapigwa shoti. Kama hujui basi namba yako ninaisave hivyo. Kama wewe omba omba. Nikishaandika jina lako pale kila mwisho pale naweka S ya dola, sije nikasahau maana yake jina lake. Nikishaweka ile S ya dola hivi kama tatu hivi, basi siishiki tena hiyo namba. Nakwambia wazi wazi. Udhia, najua wazi muongo. Wengine kila siku amfungiwa chumba yeye. Kila siku. Bwana ninafungiwa chumba bwana, si ulalende tukuone. Uongo tu. Kisha mtu huyo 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 kamsaidia waje kumuona yule Mungu kaa. Wewe uionaje? Basi wamuomba imamu wa msikitini kisha aenda kula Mungu kaa bwana. Salala. Utamwona nketa piga Mungu, akikuona avua kofia yake aivuta kwenye zile kepu zile, aivuta kwenye uso namna hiyo. Kambe wewe humuoni yani. Wewe nketi kama nketi vipi? Yaani ukiziba kofia yako kwenye uso ndo huonekani. Piga mgati na nini, na hapo hapo usubuhi ankuomba yeye afanye nini? Amfungiwa nyumba. Jamaa nyinyi watoto wenu mwasingizia nyinyi, hata watoto wankaa nje. Nyumbani ninafungiwa bonge la kufuli hivi. Msaidie bwana, niko na matatizo. Basi siku ya kwanza akakupigia mkuki ukaingia. Ta, piga mbavu ukarusha. Aona pale nishapata pale. Kumbe ajui ndio ulikuwa nazo hizo hizo. Siku hiyo ndio unamuonea huruma unampa. Siku ya pili apandisha kidogo. Wallahi alazim ikhwani, kuna mtu siku moja ananiambia sijui nirushie kitu hii. Hii hapa bwana. Kumbe bwana ni mtu wa magati, mimi sijui. Mara nipigia siku nyingine, salamu alaykum, nina shida kweli, baada ya wiki tu. Lakini sasa naona zile siku zaje kama Jumamosi Jumamosi, siku ya kula magati. Mbona huyu jamaa shida zake Jumamosi Jumamosi huyu? Kunani? Ala bwana, kwa hisani zako 1000, naambia sina, basi fanya 500. Sina, 100 basi. Sina, basi fanya 50 tu. Subiri. Block. Dola dola. Kwisha. Mambo yake kamaliza huyo. Nakwambia na wewe fanya hivyo pia utaweza. Save namba, weka mbele S ya dola tu, maana yake hii ni KRA. Wako tayari wakungoja. Hii si tabia nzuri, si tabia nzuri. Muislamu haiko hivyo kabisa. Kwa hivyo hili pia ni jambo Allah alichukia mtu kuwa namna hiyo. Wa idha'at almal, israf, mtu kuchezea mali. Hata kama Allah amekufungulia katika dunia, usichezee pesa zako, usichezee. Tumia katika mipaka ya kisheria. Idha'at almal haifai, ni neema Allah amekupa, atakuuliza siku ya kiyama. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, utaulizwa kuhusu mali yako, umeichuma wapi kisha umeitumia kwa njia gani. Sallallahu alaihi wasallam. Al-ashahid harrama alaykum uquqa al-ummahat. Mengine amekuja tu by the way, sababu ilikuwa tuizungumzie hiyo hadithi, lakini hapa ndio mahalu shahid. Uquq al-ummahat, uharamu wa kuwaasi mama zetu. قال الشيخ تقدم أن العقوق أصله القطع. Uquq asli yake ni kule kukata. Walaqu li ummihi, yule mwenye kumfanyia uquq, kumasi mama yake, qad qata'a ma laha alayhi min huquq, ni kama amekata zile haki zilizoko juu yake kumfanyia mama yake. Wa ahalla mahalla dhalika al-isa'ata wal-idha, kisha badala yake, badala ya kumtekelezea haki yake mamake, badala yake amuudhi, akaweka kumfanyia uovu na udhia.
وإنما خصت الأم بالذكر وإن كان عقوق الأب أيضا حراما. Hapa amehusishwa kutajwa mama pamoja na kuwa baba pia haifai. Baba pia haifai kumfanyia nini? Haifai kumfanyia waasi kama vile mama ni haram. Lakini kwa nini ametajwa mama hapa? Sema lianna al-uquqa ilayhinna asra'u min al-aba'i li dha'fi an-nisa, kwa sababu kuwaasi akina mama ni haraka zaidi kuliko akina baba. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao wanawake. Na ndio maana utamwona mtoto ndani ya nyumba aweza kumfanyia yule mama udhia, akiingia baba fa nini? Utamwona yonyoka pale pale. Pengine amwambie mamake, usimwambie baba, usimwambie kwa sani zako, usimwambie baba. Kwa nini? Ajue yule baba ana kuwa na satwa juu yake, kinyume na mama. Mama dhaifu, mwanamke pia aweza kuwa na upole, basi atumia nafasi ile katika kumfanyia ubaya. Ndio maana akatajwa mama hapa. وللتنبيه أيضا على أن بر الأم مقدم على بر الأب في التلطف والحنو ونحو ذلك. Na hapa pia ni tambihi, tupewa tambihi kuwa wema kumfanyia mama umetangulizwa kuliko kumfanyia baba katika upole. التلطف والحنو نفس المعنى, ule upole na mfano wake. Lima laha min ahaqiyatin khassatin bihusni as-suhbati wa tib al-muamala, sababu yule mama ana haki hasa kutangamana naye kwa uzuri na kuamiliana naye kwa uzuri. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة. Watu watatu Allah hata watizama siku ya kiyama, hata watizama kwa jicho la kuwarehemu, bali atawakasirikia watu hao. Pamoja na kuwa Allah yuwaona, si ati aone, awaona subhanahu wa ta'ala, lakini hawarehemu watu hao. Nani hao? Al-aaqu liwalidayhi walmar'atu almutarajjila, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, na mwanamke anayejifananisha na wanaume, mutarajjila, jifanya rajul yani. Wadayuth, na mwanamume dayuth. Dayuth ni yule anayeridhia uchafu kwa watu wake wa nyumbani, bimaana aridhia uchafu imma kwa binti yake au mke wake au. Na mtu aweza kusema mbona leo imekithiri wanawake kutembea ovyo ovyo, mutabarrijat, tena wanawake wa Kiislamu? Tusema kwa sababu kule nyumbani hakuna ghera, kuna udayuth. Ule udayuth nyumbani ndio ukapelekea hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu watatu ni dayuth. Na lau kama watu wangewacha hii diatha katika mujtamaa, wallahi wanawake watajistiri. Mwanamume akasimama kama mwanamume ndani ya nyumba yake, akawa atawaelekeza walioko chini yake katika kujistiri, basi biidhnillahi taala mujtamaa utanyoka. Kwa aslan si kuelemeza vidole vya lawama kwa wanawake, mwanzo ni wale wanaume walioko pale ndani ya nyumba kama wasimamizi wa ile nyumba. Yawaje yawaje, wewe binti yako amevaa ovyo yuwatoka katika nyumba yako, tena wamuona na humwambii kitu. Au mke wako amejipamba wala hajistiri, amejitia manukato, kisha yuwatoka enda harusini, na wewe umekaa husemi chochote, waangalia tu yale mambo, kwa sababu wewe ni the youth, wewe ni the youth. Waona haya mambo yafanyika, lakini wayanyamazia. Huyu ni katika wale ambao Allah hata watizama siku ya kiyama. Wa thalathatun la yadkhuluna aljanna, na watatu hawataingia peponi. Nafikiri maelezo yake tushaeleza, haimaanishi kuwa ni makafiri. La yadkhuluna aljanna yawezekana kuwa maana yake yabeba kuwa hawatakuwa katika wa kwanza kuingia peponi, au mwanzo wataadhibiwa kisha ndio waingie peponi, ikiwa ni katika watu wa tauhid. Al-aaqu liwalidayhi, mwenye kuasi wazazi wake wawili. Angalia amerejelea mara mbili, Al-aaqu liwalidayhi walmudminu ala al-khamr, jamaa amezoea piga mvinyo tu yeye, hawachi, piga maji tu wenyewe waita kila siku, ni ya leo ni ya leo.
Kila siku pesa yangu bwana, wakishalewa usema hivi, alafu nkula pesa yangu ya shilingi 10 busaa, piga busaa, mara ghafla amekuwa kiziwi, mara ghafla amekuwa kipofu, mara moja kusikia kwenye habari mara ngapi atangazwa, kumbe lile busaa sijui lilitiwa nini, wankuwa vipofu wote. Jamaa haone, mbona umezima taa? Sisi taa nzimwa macho ni tena. Jamaa piga kelele, taa nzimwa, wewe mama washa taa tena, wale kina mama wale uza busaa ovyo kabisa, sallallahu alafia. Kumbe si taa zinzimwa, macho yake ndio nzimwa, haoni tena. Kwani hajatokea? Si ashatokea, mlisikia kwenye habari huko miaka ya nyuma. Kila siku mtu yuelewa, hawachi. Huyo ni katika hao wasiokwenda peponi. Na ikiwa ni katika watu wa tauhid, basi ataadhibiwa kwa tahta mashiatillah, au Allah ataweza kumsamehe, lakini si katika wa kwanza atakaoingia peponi. Qala wal mannanu bima a'ta, na huu ni yule mtu anayetoa kisha akafanya nini? Imtinan. Wewe ninakupa, wewe aweza muita mtu njoo hapa, bwana nina shughuli. Wewe si sasa hivi ninakupa shilingi 20, wewe sikukupa sasa hivi nini, alafu unisikize maneno yangu. Sasa haya yajaje? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sifa ni mtinan bwana. Kuna watu wafanye mtinan mpaka katika sadaka zao, wanaosaidia katika jambo la mujtama. Juzi napata kisa hapa, msikiti gani fulani hivi, jamaa ametoa senti ule msikiti uoshwe, si uoshwe usafishwe, ukasafishwa ule msikiti. Baada ya miezi miwili akakusana imamu, wewe 4,000 zangu mpe mwenyewe. Wewe vipi? Ampe mwenyewe bwana. Si ulitoa isafishwe? Nasema mpe mwenyewe bwana. Kwa nini hamtaki kunisikiza? Mimi nasema mfanye hivi, hamtaki. Ndio hawa. Ndio jamaa akamchangia bwana. Tena asohaya bwana. Kweli wasohaya wana mji wao. Kweli wasohaya wana mji wao. Jamaa akapokea akasitia mfukoni akaenda zake. Kwani wewe ulimtolea nani wewe? Ulivyokuwa watoa, ulitoa kwa ajili ya Allah ama ulitoa kwa ajili ya nini? Lakini wako watu wafanye hivi. Mwanzo hii Mombasa tunaoishi, si wote, lakini kuna jamaa wakija msikitini, mimi naribika ile, mimi nitarekebisha ile, mwambie angalia angalia, wacha wenye msikiti wanasema wataki. Wenye msikiti wanasema wala hakuna mwenye msikiti wala nini. Nini? Ukishamjua huyu mtu katika wale, akishatengeza pale, kesho tia dua, imam baada ya swala tia dua. Tia dua bid'a hiyo, bid'a, na mimi natengeza taa pale. Kumbe yani asaidia ili aje audhi watu ndani ya msikiti. Kama hao wacha tu msikiti mfereji unaribika, tutatia mpira. Tia mpira pale tuufunge, tubaki hivyo kuliko kukubali msaada wako wewe. Kwa nini? Sababu kesho utakuja kutuletea balaa msikitini. Wasaidia kisha waudhi watu ndani ya msikiti. Watu kama hao usikubali kabisa msaada wao, abaki nazo alizonazo. Si jeuri. Tutaka amani katika msikiti yetu, tuache tumwabudu Mola wetu kwa amani na sunna. Sija hapa kaanza mimi nitajenga hapa, naona kama kutaka kupakwa rangi hapa, tapaka mimi, alafu sio katupakia rangi kesho katuletea fujo hapa. Ukimjua mtu ni wa aina hiyo, wewe jiepushe naye, kaa kando naye, usituudhi bwana. Ama kuna wale mimi nitaleta pilau hapa watu wafuturu Ramadhani, alafu after piga picha hivi, alafu sasa wewe unataka kutuseti ama vipi? Yaani jamaa sijui atakukusanya, yani aweza kutoa pilau ya siku moja akapata fulusi ya pilau ya mwezi mzima, awatumia nyinyi ndio chombo cha advertisement. Akishapiga picha, bwana unajua mimi nafanya shughuli hii bwana, huku Ramadhani bwana. Basi na hiyo yangu bwana, na hiyo yangu bwana, na hiyo yangu bwana. Kisha ndo tufanye sisi biashara. Utakabwa koo hapa, kija wewe mtoa pilau yako kisha tuwapiga watu picha, utaifuta. Sasa kama wale mwambie kabisa, sikiliza, utakufanya nini kupiga picha? Kula mwenyewe pilau yako.
Hawana ndaa hawa watu. Kuja wewe mtu apiga tonge, tena kuna wengine maskini bwana anaweza kupiga tonge hilo, ukimwangalia shavu limevimba hivi, alafu apigwa picha, alafu mara kesho kutwa yuko kwenye magazine hapo akiwa yuafuturisha sijui nani, mtu amwona babake apiga tonge. Bala gani hizi? Haya nyinyi mfikiri yafanyike? Mimi nishaona magazine akina mama maskini wamvishwa mabuibui ati wanganyizwa tende Ramadhani. Wallahi nimeona na macho yangu, wampigwa picha wanshika vifuko hata si robo kilo ile ya tende. Jamaa mwapiga watu picha kwa robo kilo ya tende. Je, mngetoa boksi nyinyi? Si mngetoboa watu macho nyinyi? Ah, maskini wale mama wampigwa picha hivyo ile watatu na buibui zile zetu za zamani za mama wa Kiswahili zile, wakabwa picha hivi kisha akatiwa kwenye magazine. Hapa ndio tukio tufuturisha, sio mwafuturisha nini? Mwafuturisha nini? Mwaibisha mama za watu tu. Kesho kijana aje ashakuwa mtu mzima, labda ana shughuli zake, ana uwezo wake, aje kuona lile gazeti mamake yuko pale, ah, hii vipi? Ansaidiwa na robo kilo ya tende, ampigwa picha, afanywa advertisement. Wacheni tabia mbovu hiyo ya kuaibisha watu. Wataka kusaidia, saidia tu bwana, hutaki wacha. Kwa usifanye imtinani baada ya kumsaidia mtu kisha wafanye nini? Wamuudhi juu yake. Usiwaudhi watu. Ashahid al'aqu liwalidayhi, وهذا وعيد للعاق لوالديه بعدم دخول الجنة. Makamio makali kwenye kuwaasi wazazi wao kutoingia peponi. Hadha min ad-dalail ala anna hadha al-jurm min kaba'ir adh-dhunub. Hii ni katika dalili miongoni mwa dalili nyingi kuonyesha kuwa kosa hili ni katika madhambi makubwa. Wa ahlul kabairi la yukaffaruna bidhalika. Lakini tueleweni, watu wenye kufanya madhambi makubwa hawakufurishwi wakaitwa makafiri, la, wala yukhalladuna fi an-nar, wala hawakai milele motoni. Idha lam yastahillu hadhihi al-maasi, maadamu hawajahalalisha haya maasi. Wakisema ni halali basi atatoka katika yuwafanya, lakini wajua ni haramu. Bal hum tahta mashi'ati Allah kama dallat ala dhalika nusus alkitabi was sunnah, bali wako chini ya mashi'ati Allah. Allah akitaka atawadhibu, akitaka atawasamehe. Tahta mashi'ati Allah, kama zilivyokuja nusus za Qur'an na Sunna. قال وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد، رواه الترمذي. نفكر حديث كما zungumzia huko nyuma kuwa radhi za Allah ziko katika radhi za mzazi, kama vile ghadhabu za Allah ziko katika ghadhabu za mzazi. Ikiwa utamghadhibisha bila ya haki, umemkasirisha mzazi wako kwa dhulma na uovu, basi ujue Allah pia amekukasirikia. Na ukimridhisha mzazi wako kwa haki, bimaana si kwa kufanya haramu, basi Allah pia wewe atakuridhia. لأن الله تعالى أمر أن يطاع الوالد ويكرم ويحسن إليه ويبر. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha atiiwe mzazi, akirimiwe, afanyiwe wema. Faman ata'ahu faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mzazi wake basi amemtii Allah, sababu Allah ndiye amemwamrisha mtii. Waman aghdabahu faqad aghdaba Allah, na mwenye kumkasirisha basi amemkasirisha Allah, sababu Allah amekuamrisha kinyume cha hivyo unavyofanya. وهذا وعيد شديد يفيد أن العقوق كبيرة, na haya ni makamio makali yatupa faida kuwa mtu kuwa asi wazazi wake ni dhambi katika madhambi makubwa, kabair dhunub. Wallahu musta'an. Hadithi inayofuata ameieleza kwa kirefu Sheikh hafidhahullah, nitakuja kuieleza insha Allah taala, wakati umesonga sana, nitasimamia hapo insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.